Wenyewe.
Eh?
Tumefika ma light skin wenyewe, ma pretty boy.
My light skin.
Na tucheki kwanza ma light skin tunavyorun hiyo city.
Imekuwa ni kitu poa sana kukaa kwenye jukwaa moja au kwenye sehemu moja kwenye studio na kufanya kazi, kwa sababu watu wengi walikuwa wategemei how it is kwamba Fido Vato na kaka mkubwa Davani mnakutana, kwa sababu back in the days ni kwamba ilikuwa inaonekana kama kuna namna fulani hivi ya kutafuta crown.
Sio walikuwa wategemei, hawapendi mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi hawapendi.
Wao wanapenda watu wafarakane tu.
Okay.
Hata hiyo track imetoka, kuna watu hawapendi. Kwa hiyo sio kiivo yani.
Okay. So kiivo.
Yani wala ile beef yetu na Davani ile we business, you know, tunafanya business.
Ilikuwa
That's why it never got
Lakini kuna watu ambao wanataka iendelee labda iwe hivyo mbaya mbaya.
okay.
Kumbe wao wenyewe wana majelasi yao na ma light skins, unajua.
Sawa. Smith ni biashara kwamba kila mtu auze kwa sababu kuangalia kilicho bora, si ndio?
Hamna beef yoyote. Muda huo imeisha sasa hivi huko ama kule.
Sawa. Nani sasa wakutanisha kwenye hii ngoma hii huko ama kule?
Ipi? Tumekutana wenyewe studio.
kutana wenyewe.
Eh? Ni kwamba mlikutana studio, ilikuwa ni kwenye moments
Tumekutana wenyewe.
It was just a vibe, a
tukasema tufanye.
Sisi tunaishi Chuga wote.
vibe. Si unajua zile?
Eh?
Tunaishi Chuga wote.
Yeah.
Tuna masimu nini, tuna communication.
Yeah, man. Kwamba babu vipi hapo?
Ora ora vipi hapo Tuwalize watu.
Chapa hilo.
Tuwalize watu, tuwarudishe kwenye kazi zao za utuazi huko. Ha?
Imekuwa imeenda sana, ngoma imeenda sana, mapokeo yamekuwa makubwa. Ulitegemea labda kaka mkubwa Fido kwamba hii ngoma inge blast namna hii ilivyo blast?
Yaani sisi tumebarikiwa na Mungu kwanza, kitu kimoja nikwambie hicho. Na ndio maana ukaona ile ngoma, wewe unaona ngoma zetu zote zile ni Mungu anapeleka, alafu sisi ni real.
Yes.
Unajua kitu unachospit mwenyewe mtu ana feel. Kwa hiyo ni fresh sana, yani kitu kiende hicho chenyewe kimekaa trending karibia siku 5.
Yes, ilikuwa dope sana, niwahi pia kuiona.
Kuna ma MC wa Chuga hapo wametoa karibia nyimbo 5. Haijaingia trending hata moja.
Inaingia trending. Lakini kaka mkubwa Fido, trending sasa hivi umeifanya kama ya kwako.
Si unajua mimi situmii roboti jomba. Wewe hujui kuna wasanii Chuga wanakula roboti wa kutosha.
Wanakula, wanasogeza ngoma kwa roboti.
Usiku unaicheki iko 200, asubuhi na K 400.
Asubuhi na K400.
Ina comment 2. Ina like 15.
Hawajui kwamba wana tunalifahamu hilo.
Tunajua si kusoma michezo ya YouTube, kwa hiyo
Okay. Hii ilikuwa ni preparation.
usifeki watu wako.
Okay. Hii ilikuwa ni preparation ya direct kwa ajili ya Khaligraph Jones, na yeye akareply kwamba na vitu kama hivyo. Mmeandaa labda pengine jiwe jingine kwa ajili yake kulipiza.
Sisi tunapiga majiwe daily jomba kwa kila mtu yani.
Anaweza akapigwa saa yoyote tena, yani si unajua zile mawe yanashuka.
Anaweza kapigwa saa yote.
Anybody can get our way.
Yeah. Papa.
Okay.
Mtu nakuchapa.
Sasa.
Hatuangalii wewe, hatuangalii wewe mdogo, wewe una sauti kubwa unajikaza, si tunakuchapa tuna mistari.
Ni huko ama kule. Unaingia, unakaa kwenye mfumo.
By the way. Hii ni exclusive kwako, biggest track on the way. Si unajua zile Fido Vato, Davan Trape, alafu uko mbele utajua wewe sasa.
Yes.
Jaza hilo jina ila ni msala. Stay tuned.
Inakuwa ni mbaya.
Si unajua zile stay tuned, big shit agwana, au sio? Noma.
Sawa.
Ni msala.
Kitu kingine nataka tuambie MC wa Arusha. Sababu kuna wasanii na kuna walevi.
Okay.
Kuna watoto wanakunywa kunywa vikonyagi, wanalewalewa, wamepauka kinoma. Wao pia wanajiita ni wasanii.
Na kuna baadhi, kuna ma MCs ambao wametoa diss track, wamewadiss wote wawili.
Tunakwambia kuna wasanii na kuna walevi. Umeelewa?
Okay.
Kuna studio ambazo zinafuga wa rehab, yani zile studio zimekuwa ukienda hapo producer mlevi, wasanii mlevi, wasanii wamepauka.
Rehab.
Hata ukiwa amejitahidi kuwalenga video bado mtu unapauka.
Yes.
Umepakaliwa paka PDD oil bado unapauka.
Inakuwa ni mambo.
Kwa hiyo wanatuharibia pia game letu la Chuga. Wanakuwa walevi. Wanakuwa addicted, mtu hawezi kupiga mistari paka ashtue bapa mbili. Ukiingia huko studio yenyewe kuna nuka konyagi. Wewe umeingia hapa studio kwetu hapa.
Yes, Noisemaker, it's so clean, pako poa sana.
Huko ndani ya kuruhusiwa pombe yote.
Respect sana na pako bango kubwa limesoma.
Na paka pale sign umeona?
Bango kubwa linasoma kwamba pombe, sigara, yes.
You are not pombe, drugs, sigara huku ndani hairuhusiwi. Wewe uko nje. Lakini kuna studio ambazo ziko hapa mjini. Vijana huko kondo maskani, masigara, mapiwa, maugoro, alafu wanasema wao ni wasanii. Kwa hiyo wanatuchafulia, wale wanatuchafulia Arusha.
Wanasema
Wasanii sisi tu ma light skin.
mnakaa mnang'aa.
Hebu kwanza cheki kiatu hapa chini kwanza. Cheki.
Nimeiona kaka mkubwa, imetulia.
Yaani kila mahala ukiona yani ni
Unaona logo? Pamewaka, pametulia.
msanii ni entertainment, muonekano.
Okay, sawa. Imekaa poa sana.
Kwa hiyo wale walevi naomba tuwaite walevi, tusiwaite wasanii.
Wasanii wanakuwa wanaharibu sura ya sanaa.
Pia ndio maana unasema umesikia hivyo vidisintaki vya walevi,
Yes. Okay, ni za walevi hizo. Ila hip hop it's about dissing.
vipanya vidogo wale. No,
Au ukifanya dissing ni kama ni kukosea.
it's not about dissing hip hop. Una diss nini sasa? Wewe diss mtu ambaye kweli una mishe naye.
Sijui. Okay.
Wewe umekunywa umelewa kwa konyagi unapiga una diss nini? Ah, inaenda mwisho na viumbili. Umepata faida gani?
Inakuwa ina faida yoyote. Okay.
Shindana na uwezo wako, shindana na kitu kikubwa zaidi yako.
Okay.
Unajua?
Yes.
Kwa hiyo kwanza tuna kazi ya kuwapeleka rehab kabla hata ku reply dissing. Rehab.
Rehab.
Sababu walivyo ni wamechoka.
Kuna cypher moja uliorganize, ilikuwa nadhani ni wewe ndio uliorganize au pengine ni producer. Huko wewe, yuko 96 Jones, yuko Vato, yuko na Odi Jambo. Pengine tutegemee kitu kama kile tena kiki happen.
Ile ni it happen, mavitu kibao yani tu yata happen. Sababu sisi ni real musician. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri.
Okay.
Na sisi tunaingiaga hapo studio, hatujalewa hata, hatunywi hata pombe jomba. Hatutafuti mzuka, si piga kanyaga konyagi hiyo bapa hiyo. Watoto wanatuangalia.
Shout out to 96 Jones. Huyo mtoto sisi tutaweka, tutahakikisha kijana anakaa mahali yake, anakaa rada.
96 Jones ana vitu. Yes. Ukisikiza kuna namna anakaa usikioni.
Unajua eh? Mambo moja mbili, najua Fido unajua sababu alikuwa kijana wa Fido, bado ni kijana wake.
Yes. Okay.
So unajua zile hata kukosea mara moja mara mbili hiyo hamna shida. Tunakuweka sawa na kaa sawa. But he's better than most.
Okay.
So unajua zile, kwa hiyo yule mtoto safi.
Yes.
So unajua zile na machali wengine safi. We will see what we can do about it, but shout out to the boys, wanafanya vizuri sana, au sio?
Okay.
Yeah man.
Huku ama kule, huku ama kule.
Yeah.
Tumalize na hii ngoma ya huku ama kule. Umesema ni exclusive kwamba kuna nyingine inakuja.
Yeah man.
Itachukua how muda gani?
Muda mfupi tu tega sikio afu utakuja kutupiga interview jomba.
Piga interviews.
Kama utasikiliza tu, kwani ulisikia hilo umeliona tu bap.
Niliona tu li notification ili hapa.
Kwa hiyo litakuja hapo fresh. Yani tuna
Inakuja kama hii video direct alafu ndio na audio mna
sio hiyo tu. Kama Davo alivyokuambia bado ana kazi kibao nyingi. Mimi mwenyewe na makazi kibao na bado tutafanya kazi kibao. Sisi ni wanamuziki. Yaani hakuna mtu anaweza zuia hizi light skin.
Huu moto haupoi.
Unajua?
Me appreciate kwamba ni light skin kwa sababu kwenye diss track zile zimeandikwa light skin.
Sio tumeappreciate sisi. Dada zao wanatuappreciate na wanatupa chunchun.
Kaka mkubwa.
Wewe unadizi hapo dada yako nyewe anatafuta mkorogo kuwa light skin kama Fido.
Wanakubali pia na kazi.
Kuna watu wanatafuta gharama kubwa kuwa light skin.
Okay.
GSM mwenyewe light skin zimba lile. Wewe unadisi ma light skin una matatizo na machotara. Unajua kuna machotara wangapi hapa town?
Wachache sana.
Ni races unatuletea ubaguzi wa ni races.
Ni races. Alafu mimi mwenyewe nilikuwa naona kama ni races.
Yaani mtu ana support yule ni racist, yule ni udwan.
Kwa hiyo nikwambie, unajua kuna machotara wangapi hapa town?
Wanaweza wakawa ni wengi.
Uko dizi wapi Tanzania nzima? Sisi ni Watanzania.
Wako wengi sana. Ni Watanzania.
Kwanza Watanzania hatuna ukabila.
We speak one language.
Ndio maana nakwambia hawana lolote la kundisi mimi. Weakness yangu yote si zaidi ya kusema we mdosi, we light skin. Mi dosi kweli sasa kabila yangu. Hey, I am a light skin, that's why your sister like me. You know what I'm saying?
Like that.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Okay. Got you.
Yeye sasa kapauka. Akipigwa makeup wenyewe akai.
Aendi.
Afu unadisi watu. Sasa hiyo ni jealousy imetoka kabisa, imeonekana huyu ni ana jealous.
Nilikuwa ni jealous. Okay.
Umeingia kwenye ukabila wa watu, fanya muziki.
Okay.
Fanya muziki.
Sawa sawa. Hiyo ndo.
Unajua, fanya music, no racism. Tanzania hatuna ukabila. Wewe ongea weakness nyingine, lakini huna weakness nyingine zaidi ya kunywa bapa, kulala. Yani ndio hivyo.
Kuna kauli ulisema kwamba hutoruhusu au na hutaona utapenda kuona kwamba watoto wako wanafanya mziki, wapige kitabu. Lakini kwenye mziki sasa hivi Fido ni kama watu they really put wanaweka macho mengi sana kwako. Vipi sana mtoto wako akaonyesha zile dalili bado utamzuia?
Sasa akifanya yeye mwenyewe fresh, lakini na wish pia asifanye kama nilivyosema. Sasa pia ni ndo kama hivyo, jealous za kutosha.
Bado msimamo uko pale pale.
Sitaki mtoto wangu aletewe jealous hizo.
Okay.
Kwa sababu mimi mwenyewe nishapambana sana na hizo wanazosema kwenye rhymes.
Wana diss kwenye rhymes. Hao sio wanaume wa kweli. Kama kweli mna diss kwenye rhymes, kwani tukikutana mtaani kinachotokea mtaani wanaenda kuniletea polisi?
Naenda kuleta polisi.
Hebu basi waambie mimi mdisi Fido Vato, hebu kutana naye mtaani, msimletee polisi. Hiyo ndo hip hop, hiyo ndo wanaume. Tunakutana mtaani, kama nyie mko na baba yenu, tunakuja tunachapana, atakayeshinda tunapeana mikono, ase bifu imeisha.
Bifu imeisha, appreciate kazi kwa.
Mimi hiyo naikubali, naikubali. Yani machizi, mimi nataka hiyo sana. Kama tuna matatizo tusipeleke polisi, tunatupiana kwenye vesi, basi tukutane wenyewe street tusolviane, msiende polisi.
Tumaliziane. Tunaanza kwenye ngoma. Yes, kwenye verse mtaani.
Niko tayari. Zaidi wananiletea tu polisi, hakuna chochote, mpaka voice zangu wanazichukua. Tumeshapata
Wanatia kwenye ngoma.
ili waweze kusema nimewatishia.
Baba yao ni nani hivi? Baba yao.
Atakuwa ni kubwa jinga. Sababu kama wewe ni mkubwa afu unaangalia watoto vile, kwa hiyo usiwe kubwa jinga ukatembea na watoto kubwa jinga, unapelekwa na watoto wanakuja vikonyagi. Takuwa use common sense, man. Kama uko fresh na mabraza, basi unatakiwa uangalie dogo lako anapomdisrespect mtu, umwambie wewe dogo unazingua.
Tumalizie experience ya kukutana na Rayvanny ilikuwaje kwenye Chuga hiyo ngoma ya taifa?
Nimeshakutana naye kabla hata Chuga hiyo, ni mwanangu sana yule.
Okay.
Kwa hiyo tushakutana zamani, ile tulishapanga. Kwa hiyo siku alikuwa na short trip, yeye alipokuja ndo tukapiga Chuga hiyo.
Piga kazi.
Na kuna kazi nyingine pia zipo.
Wahi kuwa kazi, kuna kazi nyingine na Chuga.
Zipo na Chui.
Imekuwa dope sana.
Inaitwa Mume wa Arusha.
Mume wa Arusha. Mume wa Arusha ndo nani kaka?
Ndo ule sasa chalie buti kubwa na boshori na libefeto nini, ukimzingua demu wake na kutumbukizia chwa.
Tumalize na kaka mkubwa Davani hapa.
Oi, oi.
Maelekezo.
Msanii gani ambaye wa Arusha right now mnaona kwa mfano nyie hapa mka step up kaka nje ya game, mnaona tunaweza tukamwachia kijiti?
Yeah. We, sisi wenyewe bado tupo sana hizi.
Yaani sasa kuna ile tu kwamba
Kijiti hakiachiwi kwa mtu yoyote mpaka uzee uje wote.
Mpaka nitembezee kijiti, kijiti cha kuvuta.
Sijui unaelewa zile.
Ila kijiti bado ukiachia ni ngumu.
Yeah, lakini
Mimi sijashika kijiti chochote. Yaani sisi hatuna, yaani sisi tumeblessiwa na Mungu.
kuna watu ambao na mavijiti yao makubwa makubwa wanajijua.
Kuna wao ambao walikuwa wanataka labda kukabidhi kijiti alafu kijiti kimechukuliwa. Sasa unafanyaje?
Kijiko sasa kama kijiti hamna nyie, nani ana hicho kijiti?
Waliokuwa sasa hivi unaona nani alikuwa wanacho? Unasema sisi tunacho. Sasa sisi tulikabidhiwa au tulikichukua?
Kwa namna
Inabidi na wao watu wakichukue.
wakichukue, wakuforce.
Yeah. Watuoneshe hizo kazi mpaka watu waseme nyie si mnaona nyewe vile watu sasa hivi ana kijiti. Na wao wafanye hizo kazi. Sio walete ulevi. Walete kazi bank kama inavyo bank ngoma zangu huko, afu ndo waongee na baba hivyo.
Sawa.
Unajua?
Fido it's all left.
Otherwise it's all love. We ain't got no beef with anybody kwa sababu beef unajua zinatakiwa ziwe worth it, eh? So unajua zile, kwa hiyo yani nobody has beef with anybody.
Na kama bifu zinakuwa ziwe real, polisi hapana. Tukutane street, tufinyane, tupeane mikono. Hizo tuko fresh kabisa. Lakini sio zile bifu Fido Vato akitokea, sio kanitokea. Ndio maana wanaongea hivyo, wanajua, wanachukua sauti hizo wanajua.
Let's finish kaka.
Yeah.
Na pia Rayvanny ananunuliaga pombe.
Bro amesema kwamba
Yeah.
Wanalia lia.
kumbe wanapewa vitu na kina kaka alafu tena wanakuja kuwaponda.
Watoto hawana adabu. Sio hivyo tu, washapewa mashavu, hawana adabu. Kwa hiyo mtu unajua mtu anakuwa hana ile adabu kutokana na huyo mtu anayemlea.
Okay.
Kwa hiyo huyu mtu anayemlea yeye ndo anamfanya yule mtoto anaweza kadisrespect watu. Kwa hiyo unaiangalia influence imetokea wapi? Sababu ni vigumu sana unajua kumdiss Davan, bora hata Fido anajulikana kichawa na, lakini wao ni mtu ambaye yani watakiwa simdisrespect kabisa.
Mbaya.
Cause kaka wao mtu kashaingia paka kwenye pocket yao kuwalisha na njaa zao za dagaa.
Imekuwa dope sana. Kaka Fido amesema kwamba yeye hatokubali yani kumuona mtoto wake labda akiwa anafanya mziki. Kwa upande wako wewe pia ni baba.
Yeah, mimi kwangu kidogo ni ngumu kwa sababu kwanza my first daughter, unajua vile mtoto wangu mkubwa wenyewe nina ngoma nimefanya naye kwenye albamu yangu ya tatu, yani ni noma tayari.
Au Okay. Noma tayari.
Mtoto wangu wa kiume anapenda rap kijama, yani kwenye video zangu zote yupo.
Nimemwona kwenye kuna ile video amefanya na Oki.
So, unajua kwenye ngoma nimepiga na Fido, kwenye ngoma nimepiga na Fido inaitwa Litho. Ile ngoma yupo kule ndani. Utamuona, angalia Litho mimi na Chindo.
So unajua zile, mimi na Chindo man, utamwona dogo langu yuko ameshikilia bike pale nini hivi ana marasta.
It's like blood verse.
Hivyo bra. So yani, and he's already writing. Alafu yuko darasa la tano si la sita, he's in class 5 at the moment. So yo man, yani siwezi kuzuia hiyo.
Yes, mapema sana ashaonesha.
So unajua zile, so whatever it is, let it be. So unajua zile. Yeah, mwisho siku yani talent ya mtu ni talent ya mtu, huwezi kuzoea mtu anachotaka. Ndio hivyo unakuwa. So unajua you become what you want to become. So unajua zile.
Yes.
In the end ni wewe mwenyewe unavyoamua kuwa. Kwa hiyo no, matasi tuliamua wenyewe. Hatukuamuliwa na mtu yoyote. We just decided we're going rap, we're going rap. Tukapewa hasira na machizi wengine, tukaamua basi wacha iwe serious. Unajua zile, so it is what it is. Yeah man.
Imekuwa poa sana kaka mkubwa.
Yeah man.
Imekuwa poa sana.
Kabisa 100% bro.
Huko Makule imekuwa poa sana, nimekutana na kaka mkubwa Davan, lakini pia na kaka yao Fido Vato pia wamezungumza hapa kuhusiana na hizo diss track kwamba hizo ni wivu tu ambazo watu wanazo, jealous, lakini bado wenyewe kufanya kazi ipo. And exclusive amesemea hapa kwenye Aje Media Group kwamba soon as possible tutegemee tena chupa kingine.
Yeah, there is no such thing as diss track. Tena mimi nilipenda hata msiongelee hilo swala la diss, sababu zile hazijafika viwango vya diss.
Hazijafika, yes.
Yani diss yani hazijafika. Yani please usiongelee hilo swala bro. Yani ukitaka kudiss, kudiss ni msala.
Msala.
Kudiss inakuwa noma, unajua zile.
View zao zote za maroboti na za mababa zao, view zao zote ngoma yangu moja Ololo.
Yes. Ololo afu ni ngoma kali sana unajua.
View zao zote, yani toka ameanza mziki sijui miaka ngapi huko, ngoma yangu moja.
Ya Ololo.
Na mtu asikutishie, mimi nilikuwa zamani sijui nini, alafu wewe umetoka juzi, kwa hiyo ulikuwa zamani Bongolala, mimi nikaja nikakukata.
Ukapita.
Ndio namba don't lie. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia namba.
Tunaangalia namba.
Wewe kama ulitoka huko hujachukua namba, watu wamekuja wamechukua namba wamepe. Umenielewa jomba?
Mpenye, yes.
Hatuogopi mtu yoyote alikuwa kwenye game zamani wala nini, hatutaki mianyu. Wewe ulikuwa zamani ni kivyako.
Sasa hivi ni it's your time.
New generation wanatakiwa wapewe nafasi. Hakuna mambo ya kubembana. Sijui Mbebe walikuwa legend, legend ni Bob Marley mwenyewe ndo tunayemjua na Tupac.
Na Tupac Shakur. Sawa.
Hakuna legend Tanzania. Labda akiwa na demu wake huko ndani.
Bado.
Alafu ma legend wenyewe wana mind. Hebu kamuite TID legend uone atakavyokuletea noma.
Ana mind.
Yaani TID ukimwambia wewe ni legend anasema unataka kunyima mchongo wewe.
Nilikuwa kwenye game, nilikuwa na mangoma kabla hujaanza game, kwa hiyo alikuwa sio makali. Mimi nimekuja na kwangu Kwa hiyo haijalishi no mara ulikuwa pale lini.
Wangu unaona.
Kinachomata ni huyu jamaa anafanya nini na generation ya sasa hivi.
Ushauri wa Sawa Game as kwa namna ambavyo mna take over kwa sasa hivi.
Ushauri tunataka kazi, ushauri kwa vijana.
Watu wapige kazi.
Kaa mbali na ulevi, kaa mbali na drugs. Naelewa?
Yes.
Kuwa msafi. Jiweke clean, tengeneza brand yako vizuri. Oga hata mara 6. Wanatuaibisha Arusha. Kwa hiyo tunataka vijana wa change, mnapokuja kwenye game mng'ae kama mnavyotuona hivi mababa zenu. Mnatuona fresh clean, tunanukia. Hatutaki unampiga interview msanii unananuka konyagi mpaka mwenyewe uko comfortable.
Yes.
Wewe unanisikia mimi nanuka pombe hapo?
No, no, no.
Unajisikia fresh. Sasa
Fresh.
Ni maji ya Kilimanjaro yamejaa.
Yametulia. Tumeingia amekuta kuja kupiga maji.
kuna wadogo zetu ambao ukikutana nao hawafai kwa ajili ya pombe hizi za kijinga. Maisha yanapotea. Alafu pombe zinawadanganya, wanaenda wana talk shit. Kwa hiyo ushauri wetu, wakae clean, mbali na drugs, mbali na pombe, heshimuni wakubwa, mtaona mafanikio.
Yo, it's me Ian Charles Chuma behind the camera, mwanangu sana Jizo the real boy. Unaweza kumfahamu hivyo, si ndio? Imekuwa poa sana, nimekutana na kaka mkubwa Davan, lakini Fido Vato pia amehusika, kwa hiyo imekuwa ni blessing sana. Kikubwa zaidi ni kusubscribe, kulike na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Take care.